Ujumbe wa mkutano wa mwaka huu ulikuwa ni kuhamasisha viwanda kupitia usindikaji wa kilimo, faida ya madini na mifumo ya thamani ya kikanda kwa kujumuisha wote na ukuaji stahimilivu. Masuala makuu katika kikao hicho yalijumuisha uzinduzi wa jopo la wakuu wa nchi na wawakilishi wa serikali waliohudhuria, wakifuatiwa na utoaji wa medali kwa kumbuka na kuwapa heshima waanzilishi wa SADC. Katika kuingiza enzi mpya ya uongozi wa SADC, sherehe za ufunguzi pia zilishuhudiwa na kukabidhi uwenyekiti wa SADC kutoka Jamhuri ya Malawi na kijiti kukamatwa hivi sasa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ilifuatiwa na taarifa ya kukubali iliyotolewa na mwenyekiti mpya wa taasisi hiyo na mwenyeji wa mkutano huo, Rais Felix Tshisekedi wa DRC.
Je m'activerai à implémenter,
Nitahakikisha natekeleza programu za kuendeleza miundombinu na huduma katika ukanda huu na yale ambayo yanahusika moja kwa moja na mikakati yetu mikuu katika kuchochea mwingiliano wa kiuchumi na kutokomeza umaskini katika ukanda wa SADC.
à éradiquer la pauvreté dans la région de la SADC.
Mkutano huo umekuja wakati ambapo nchi mwenyeji inakabiliwa na ghasia mpya upande wa mashariki, na mbele ya viongozi wenzake Rais Felix Tshisekedi alishtumu vikali uhuni na ukatili unaofanywa dhidi ya nchi yake na jirani yake Rwanda. Baadhi ya mataifa wanachama wa SADC kama vile Malawi na Tanzania wanachangia wanajeshi katika kikosi maalum cha ulinzi wa amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO.
À la République d'Afrique du Sud,
Kwa Jamhuri ya Africa Kusini, Jamhuri ya Malawi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wametoa wanajeshi wao kwa gharama kubwa ya amani upande wa mashariki mwa nchi yetu.
avec les nôtres, au prix du sacrifice suprême pour que la paix revienne.
Mwanachama mwingine wa umoja huo Msumbiji pia inakabiliana na uasi wa wanamgambo katika jimbo la Kaskazini. Jeshi la kikanda linalojulikana kama Samim pamoja na majeshi kutoka Rwanda wamefanikiwa kuwasukuma kutoka katika eneo hilo waasi wanaohusishwa na kundi la kigaidi la Islamic State. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amesisitiza nchi za Africa kutafuta masuluhisho yake wenyewe.
There is no one outside Africa
Hakuna suluhisho hata moja kutoka nje ya Africa ambalo linakuja kuijenga Africa kwa jinsi tunavyotaka. Sio Wamarekani, sio Ulaya, sio Asia. Huenda wanaweza kutupa mawazo hapa na pale na maelezo moja au mawili, dola milioni chache ambazo hazifanyi chochote katika mifuko yetu ukilinganisha na kiwango ambacho wanawapa watu wa magharibi au wa mashariki.
to a few million dollars that are nothing more than pocket change to them, and that are nothing compared to the amounts they give each other as Westerners and or Easterners. The plunder that we have allowed the West to conduct.
Vurugu ambayo tumewaruhusu magharibi kuifanya nchini DRC ni dhambi, lazima tutubu na tuache na kukataa kurejewa tena kwa jambo hilo kwingineko kote katika eneo letu. Kwa hiyo tunawaonyesha na kuwaambia tuonyeshe na kuieleza dunia kwa sauti moja kwamba Africa iko wazi kwa biashara, lakini Africa haiuzwi.
Mkutano pia ulitathmini maendeleo ya mwingiliano wa kikanda kulingana na utashi wa SADC kama ilivyoelezwa katika mpango wa maendeleo wa kikanda wa mwaka 2020 mpaka 2030 na Vision 2050, ambapo mpango unasisitiza amani, ujumuishaji wa wote, ushindani na kujenga uchumi wa viwanda wa kipato cha kati na cha juu, ambapo raia wote wanafurahia mafanikio endelevu ya kiuchumi, sheria na uhuru. Khadija Riami, VOA, Washington.